Mbarikiwa, hii hapa ni Tano Kuntu. Unaambiwaje? Kichwa sijabeba kama bango. Fulu bando na fulu chaji, yani tuko chaji. Hivi ushawahi kuisikia hii mistari?
Nimesha kumsikia Darasa anasema hivi.
Kumbe wewe ni shabiki mzuri wa Darasa.
Hapana, ila huwa namsikia sikia.
Okay, sawa. Nataka unitajie wana hip hop watano ambao unawakubali Bongo.
Young Killer, Young Lunya, Fid Q, Bwana Mario, Eti Mario.
Okay. Umesema Mario ni rapa na mimi nilikuwa sijui. Anaitwa Mr.
Nimekosea.
Manyaunyau. Actually anaitwa Mr. Nyau, si ndivyo?
Yeah.
Kwa nini uliamua kujiita Mr. Nyau?
Hii nimeitwa, sijajiita mwenyewe, nimeitwa tu na mashabiki basi wameamua kunipachika hilo jina na mimi nimelikubali.
Okay. Sawa. Unaweza wewe una mpenzi kwanza?
Mpenzi naye.
Unaweza kushare mswaki na mpenzi wako, yani ile asubuhi ukaamka ukaswaki, afu yeye akaja akachukua akaswaki hivyo.
Inategemea sasa mpenzi naishi naye hapo hapo ndani au yeye huwa anakuja na kuondoka.
Kwenye kutegemea, mtupe mfano, labda anakaa mbali inakuwaje, na ukiwa unakaa naye inakuwaje?
Nikiwa nakaa naye kwa sababu ninachokula mimi ndo anachokula yeye. Kwa hiyo tunachotoa uchafu ule ninaotoa mimi ndo anaotoa yeye. Lakini sasa akiwa anakuja na kuondoka, huenda huko yeye anakula vitu vingine tofauti na mimi. Kwa hiyo kuna hapa lazima kuna urakini hapa.
Kitu gani cha tofauti ambacho unahofia anaweza akawa na kila?
Wanawake wanakula vingi, wanawake wanakula vingi. Sasa akatoka huko akaenda akala, umeona anarudi huku tena anapiga mswaki wangu mimi tena nakuwa kama nimekula.
Kwa mfano? Okay. Katika unajua kila mwanaume ana feature ambayo inamvutia kutoka kwa mwanamke, si ndivyo? Wapo ambao wanasema mimi nikimuona mwanamke mwenye mwanya navutiwa, yani navutiwa sana na wanawake wa aina hiyo. Ushawahi kutana kwanza na mwanamke mwenye mwanya?
Yeah.
Hivi mwanya kwa Kiingereza ni nini?
Mwanya kwa Kiingereza inaitwa toothpaste.
Eh?
Toothpaste.
Tooth paste. Paste paste.
Yani space. Toothpaste.
Paste space.
Yani space. Space, yani space.
Hebu usiongee kama mimi.
Toothpaste.
Ongea venye inatakiwa kuongea. Ni tooth space au tooth paste?
Tooth space.
Tooth space. Kweli?
Sina uhakika sana lakini hili ndo inaweza ikawa.
Inaweza ikawa hivyo. Okay, sawa. Niambie kitu ambacho watu wengi hatukijui kuhusiana na TikTok au nyinyi ma TikTokers.
TikTok inalipa. TikTok inalipa ni kitu ambacho mkijui. Na unapokuwa unaitumia tu TikTok for fun, kuna watu wanakula pesa zako.
Okay. Kina nani au inakuwaje?
Yani wewe unawafaidisha watu. Kwa hiyo yani unapokuwa unaenda tu kienyeji yenyeji basi ndio unakuta watu wanakula pesa zako. Yeah.
Sawa. Nataka tufanye kitu kimoja, si ndivyo?
Ndio.
Tusemaje? Mvua inanyesha siku ya leo mara tatu. Mvua inanyesha siku ya leo mara tatu. Yaani twende fasta fasta. Mvua inanyesha siku ya leo mara tatu. Uirudie mara tatu.
Yani na hiyo mara tatu nizungumze au
Twende mara tatu ila chap chap. Tuone itavyokuwa.
ya mvua inanyesha, si ndio?
Mvua inanyesha siku ya leo.
Mvua inanyesha siku ya leo na
Sasa twende faster. Mvua inanyesha siku ya leo, mvua wewe mwenyewe.
wewe, si ndio? Mvua inanyesha siku ya leo. Mvua inanyesha siku ya leo. Mvua inanyesha.
Umepunguza spidi, twende kidogo.
Mvua inanyesha siku ya leo. Mvua inanyesha siku ya leo. Mvua inanyesha siku ya leo.
Mvua inanyeshwa. Wewe kuna kakimo fulani unako. Sio karefu sana wala sio kafupi sana. Yaani kimo fulani cha kati kama mimi hapa hivi. Alafu sisi tunaambiwaga watu wenye vimo kama vyenu wengi wanakuwa wapogoro, eti ni kweli?
Ni kweli, ni kweli kwenye upogoro hapo umenigusa.
Wewe ni Mpogoro? Mahenge, Morogoro.
Morogoro, kijijini.
Sema sasa mimi naambiwa za ndani. Sifa moja kuu ya Wapogoro ni kuharibu lugha za watu. Hivi ni kweli?
Yani pale Mpogoro anapojaribu kuzungumza kitu ambacho amezungumza mwenzie, sasa yeye anavyolitamka ndo hapo inakuwaga changamoto mara nyingi.
Kwa mfano
Kwa mfano Mpogoro yeye ametuharibia neno gani? Mpogoro yeye ametuharibia neno trumpet. Kwa huko wazungu wenyewe wanasema trumpet.
trumpet ni nini?
Yale madubwana ya kupuliza yale.
Ah, tarumbeta.
Sasa hiyo ameleta Mpogolo hiyo. Sasa jamaa unanipuliza matarumbeta. Wapogoro.
Sawa, kwa mfano nataka uniambie wewe kama Mpogolo, kuna sehemu zipo zipu nyingi, hem twende tuseme hivyo zipo zipu au zipu zipo mahali fulani, tuseme kwa Kipogolo.
Kwa Kipogolo. Yani zip zip maeneo fulani.
Zip zipo.
Zip zipo.
Unahisi kwa nini wao wanaitoa hiyo O na A?
Yani wao yani kama wana yani eti msemo wao ni sisi kama vile kuna maneno tunayakata hapa katikati tunatengeneza yani zip zip, bombi nyumbi, yani nyumba hii nyumbi hii, yani ili kutengeneza urahisi tu wa kuropoka maneno.
Ehe. Eh. La mwisho A, E, I, O, U kwa pamoja zinaitwaje?
Silabi.
Silabi. Utakuwa ulikuwa unajua Kiswahili mshikaji wangu.
Tillah nakupenda.
Kwa mfano, unataka kumwambia mwanamke nakupenda kutoka moyoni kwa kilugha chako. Wewe ni Mpogolo eh? Unaisemaje?
Kidogo ina utata kwa Kiswahili ukisema uitafsiri inavyokaa.
Mhm.
Lakini wacha niseme kwa sababu umeniuliza.
Mhm.
Anasema nakupenda kutoka moyoni.
Eh, nakupenda kutoka moyoni.
Na kufeel mpaka moyo.
Ah! Mbona kama kuna Kiingereza hapo?
Na kufeel mpaka moyo. Yaani feel maana kupenda.
Ndio Kipogolo?
Moyo maana yake ndo moyoni. Kwa na kufeel mpaka moyo.
Basi tumwambie mtazamaji wa Times Digital na kufeel back moyo.
Tuna kufeel mpaka moyo.